Inasikitisha vijana wanapobahatisha maisha, wanaanza maisha yanayofanana fanana ni familia, lakini sio familia. Sasa humo watoto hawapati mizizi stahiki, wanakaa legelege tu. Sasa hao hawatakuwa familia, hawatakuwa imara. Hebu turejee kwenye maisha ya Mungu mwenyewe alipomwaminisha mtoto wake Yesu kwa binadamu Yosefu na Maria. Hao walifungishwa ndoa. Ni katika ndoa tena takatifu miito inasitawi. Mwana wa Mungu amesitawi katika mikono ya Yosefu na Maria. Lakini kuishi maisha ambayo yanafedhehesha familia ni ubovu ambao unaingizwa kwa watoto hao. Hatutapata raia wema wala watu ambao watatafakari kwa ujasiri na imani miito yao. Naomba watoto na vijana mlio kwenye nafasi ya kutafakari miito yenu kuhusu wito wa ndoa, ombeni sana Mungu akuangazie. Hayo maisha yanadai maamuzi thabiti. Isitokee ni bahati mbaya nimejikuta. Huwezi kujikuta. Huwezi kujikuta kwenye utakatifu, huwezi kujikuta mbinguni. Sio kujikuta, ni kutafuta. Yesu alitutafuta sisi wa dhambi na akatoa sadaka kubwa tuondoke kwenye dhambi, tuishi utakatifu. Sasa hatuzaliwi kwenye utakatifu, ni lazima tusafishwe, tutakaswe na kudumu kwenye usafi. Amba hili la wito, mito ya upadri watawa inatoka kwenye ndoa, kwenye familia nzuri yenye msimamo, yenye malezi iliyothabiti, inayotambua kwamba hapa ni jambo la kuumba, lakini pia kuelekeza huyu aliyezaliwa kwenye wito. Hakuna mtu anayeumbwa bila wito. Bahati mbaya hawatambui wito wao, wengine wanaishi tu wanazagaazagaa, mwishoni hata hajui anafanya nini. Kumbe malezi, wanaoanza maisha ya familia na ndoa wajue kwamba wanawajibika kwanza wenyewe kwa wenyewe, waleane kitakatifu na kulea watoto wao kitakatifu. Kama hawako tayari kwa hayo, wasiingie katika mahusiano hayo. Kwa hiyo nashukuru sana tunapokaa kwenye halaiki, naona watawa wako pale, maklero wako huku mbele, wanakwaya wako pale, viongozi mbalimbali wako humo. Sasa ni lazima kuwa na mpangilio unaoeleweka. Usijikute kwamba uko tu, hujui mbele wala nyuma. Sasa kama hujui mbele ni wapi, angalia kwenye pua ndiko mbele na kwenye kisogo ndiko nyuma. Sasa kwambia eti sijui mbele wala nyuma, hapana, angalia pua iko wapi, mbele. Kwa tunajitambue ni Mkristo. Mkristo ambaye una viapo vya kumkataa shetani kwa siku ngapi? Kwa siku ngapi? Sasa wengine ni kwa muda tu, anamkataa shetani kwa muda tu, alafu baadaye anamrudia. Sasa umebatizwa kwa sababu gani? Nafuu usingebatizwa. Maana ni matamko. Ukimtishia mbwa, hebu kajaribu mtishie mbwa uone anakufanyia nini. Shetani ukimtishia ni hivyo hivyo, mbaya zaidi. Tusimtishie shetani, ila tumkubali Mungu kumkataa shetani na mambo yake yote, ili uweze kumkumbatia Mungu siku zote za maisha yako. Na ndio wito, kila wito unalenga hapo hapo. Basi nampenda kwa nafasi hii tuwaombee vijana wetu na watoto wajifunze kwa wazazi wao, na wazazi wajipange vizuri kulea watoto katika misingi sahihi, ili wapokee hiyo mito mitakatifu kwa imani, kwa ukarimu na kwa ujasiri, wakijua kwamba wito sio majaribio. Majaribio unafanya maamuzi ili utembee na Bwana maisha yako yote katika taabu na raha, hiyo ni kwenye ndoa ama nje ya ndoa, katika furaha na magumu, mpaka ufanikishe, mpaka ufanye nini? Neema ya kudumu. Tuombe neema ya kudumu katika maisha haya.
Wanaofarakana baada ya kuzaa watoto, watoto wanakuwa ni yatima wakati bado wazazi wako hai. Hii ni aibu kubwa mno. Basi malezi ni fahari ya familia. Lazima kujiandaa na Mungu atusimamie na kutuongoza katika hayo. Namalizia kwa kutakieni wote baraka. Tuifurahie siku hii ya leo na kuiombea nchi yetu amani. Tuiombee nchi yetu amani, ipate fanaka za kweli na iwe na maendeleo yanayomnyanyua kila raia. Hatimaye nawatakieni safari salama ya kurejea nyumbani salama, na Mungu awe nasi siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.